Dhambi, natumika kueleza ujumbe kwa wadhambi wenzangu, nikijaribu kwamba tukaweze kuelekezana kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana Paulo anafika mahali anasema, mkidumu kwa maombi na mniombee mimi, kwa hakika mimi ni mdhambi na mimi sistahili. Kwa hivyo pia nafasi ambayo nimepewa lazima mkaweze kunihifadhi katika maombi, ili na mimi udhaifu wangu nisije kwa dakika hata moja nikautoa ukaonekana, bali Kristo akapate kunifunika na kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa, lakini ni ombi na nauliza nani atakaye niombea kimoyomoyo? Asante, nadhani ujiinue mkono tu. Naomba ukaweze kuniombea. Nina udhaifu mwingi, nina udhaifu mwingi na ninahitaji Kristo yeye pekee akapate kuonekana. Na ombi la mwisho ni kwamba, na ni nini ambacho tunachoombea? Tunachoombea ni kwamba hebu sikiza maneno matamu, tusikize maneno haya matamu katika hizi aya mbili, alafu tuingie katika kusoma nadhani. Ukienda katika kitabu cha Samueli wa pili 23 mstari wake ule wa pili. Samueli wa pili 23 mstari ule 23:2. Samueli wa pili anasema, ni Daudi sasa anaposema, anasema na maneno ya Mwenyezi Mungu ama na roho wa Mwenyezi Mungu alikuwa ndani yangu na maneno yake yalikuwa hapo kinywani changu. Nisomee mtumishi.
Anasema hivi:
Sawa. Sikiza Daudi anavyosema.
Na roho ya Bwana ilinena ndani yangu,
Na roho sasa, hiki ndicho kitu ambacho tunachoombea. Daudi anasema na roho ya Bwana ilinena ndani yangu
na neno lake likawa ulimini mwangu.
na neno lake likawa ulimini mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio langu kwamba roho wa Mungu anene ndani yetu na maneno yake yawe katika ulimi wa nani? Ndio maana hii hatusomi, lakini Yeremia anasema ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa mdomo wangu, nami akaniambia mwanadamu useme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni ombi langu kwamba mkaweze kuniombea nikaweze kusema ile siri ya Injili kwa ujasiri, na zaidi ya yote pia nikaweze kusema yale ambayo yametoka kwa Mungu. Naomba tukaweze kunyenyekea, tuchukue takriban muda wa dakika moja kuambia Mungu, tafadhali Mungu nena nasi, tafadhali Mungu tuweze kutufanya tukaweze kuelewa. Muda wa dakika moja ndiposa tukaweze kuanza. Kila mtu ajiombee kwa kibinafsi, kisha nami nitaweza kuomba tukaweze kuanza. Wapenzi, tukichunguza siku chache zimepita ama wiki chache, rekodi yetu ikiandikwa na yule ambaye anaweza akachunguza mioyo yetu, andike maovu ambayo tumekusudia kuyatenda tukakosa nafasi, tumetamani, na maovu yote yaandikwa kwa wazi. Tunaweza tukaangalia na kujua tabia zetu, tunaweza tukaangalia na kujua uovu wetu. Kwa hivyo acha tuchukue muda kumbembeleza na kumnyenyekea chini ya miguu ya Yesu Kristo, tukamwambia akaweza kutusamehe, na zaidi ya yote akaweza kunena kwetu kwa lugha itakayokuwa nyepesi kwetu kuielewa.
Tunaomba. Mtakatifu uishie milele, sisi wana wako tumenyenyekea tukiomba na tukitubu dhambi zetu ukapate kutusamehe. Bwana, wakati umefika ambapo tunataka kuchunguza siri za neno lako. Nena kwetu katika lugha itakayokuwa jepesi zaidi kwetu kuielewa. Zaidi nishushe mavumbini, mimi kiumbe dhaifu sio stahili, na Kristo ukanifunike chini ya msalaba, ukanifunike Bwana, wewe ukapate kuinuka zaidi, nami nikaweze kurudi chini. Hili ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Asante. Wapenzi, katika fundisho la ambalo tutakuwa tukilisoma, nimefahamishwa kwamba kuna vipindi viwili na huenda vikakuwa sijui, lakini ikiwa pia kuna unabii wa jioni sijui, lakini ambalo ni muhimu ni kwamba japo sauti inaenda mbali, najua inatunufaisha zaidi, maanake sisi ndio tulioketi tukajipanga na tuko tayari kusoma. Amina, amina. Kwa hivyo sijui kama kuna ambaye ni mchanga kidogo kwa imani, lakini ikiwa basi pia nitajaribu kuchanganya changanya kile ambacho ni chepesi na kile ambacho ni kigumu ili tukaweze kuelewa. Maana Biblia na Roho Nabii inasema kwamba wale ambao wana wiki mbili katika imani wanafaa kupewa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Wanafaa kupewa chakula kigumu. Lakini nitajaribu kuchanganya changanya jinsi ambavyo Roho ataniwezesha ili nikaweze kuwasilisha yale ambayo Mungu ameona ni vyema tukaweze kuelewa, ambayo itakuwa ni dhimu yetu katika vipindi hivi. Itakuwa na dhimu ambayo ni dhimu mbili ambazo zimeungana. Kwa mfano, itakuwa ni vikundi viwili. Itakuwa ni ngapi? Vikundi viwili. Vikundi viwili. Ama ikiwa utaandika hivi, unauliza nani atakayesimama? Nani atakaye? Nani atakaye? Nani atakayesimama? Hilo ndilo ombi letu, ama hilo ndilo ambalo ni mwongozo wetu. Nashukuru kunao naona wakinakili, na nisomewe Isaya 30 mstari wake ni wa 8. Nisomewe hiyo habari. Nafurahia ninapoona watu wakinakili, lakini tu kutilia mkazo ndio tukaweze kuanza. Inasema nini mtumishi?
Haya.
Haya, enenda basi.
Haya, enenda sasa.
Ukafanye nini?
Enenda sasa.
Enenda sasa ukafanye nini?
Andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao.
Andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao. Hili nini? Sawa, tuendelee. Nichore katika nini?
Katika vibao.
Vitabu vyao.
Lichore katika kitabu ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja.
Kwa ajili ya majira yatakayokuja. Asante, barikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Isaya nabii wa Mungu anaambiwa, aya, enenda sasa, andika mambo haya kwa vibao mbele ya macho yao, lichore katika vitabu kwa ajili ya majira yatakayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru ninapoona kwamba tuna Biblia, nashukuru zaidi ninapoona pia tuna madaftari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba kwamba tusije tukaacha huo mtuo wa kunakili mambo haya. Maanake kama ni unabii, lazima una mambo mazito ambayo ni ya majira yatakayokuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante. Mbona tena tumeambiwa tuandike? Habakuki pia anaambiwa kwamba aandike maono aliyokuwa ameonyeshwa, akaandika katika vibao. Hata tuweze kuelewa mbona aliambiwa hivyo. Habakuki anasema ngapi? 2:2.
Inasema hivi 2:2 Habakuki.
Amen. Sawa sawa mtumishi.
Nifike hapo mwalimu.
Anaambiwa uiandike katika vibao ili ayasomaye ayasome kama maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habakuki 2:2 inasema
Inasema, Bwana akanijibu,
Bwana anamjibu Habakuki, anamwambia nini?
andika njozi hii
Andika njozi hii
ukaifanye iwe wazi sana katika vibao.
ukaifanye, japo iko ikiwakilisha kibao hiki. Tukienda katika roho na tunaweza tukaelewa kwamba kuna hapa two tables, lakini kwa maana pia ya kisekondari ama kwa maana ya pili, pia maneno ya Mungu yanapochorwa katika vitabu yana umuhimu wake, na pia yanapoandikwa katika vibao. Hii ni nini mtumishi? Rudia tena. Haya, andika njozi hii
Andika njozi hiyo ifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma
Ili asomaye apate kuisoma Kama maji.
kama maji.
Bwana Yesu asifiwe. Ni lengo lake Mwenyezi Mungu wakati neno linapowasilishwa likaweze kuwasilishwa kwa njia ambayo ni rahisi zaidi, kiasi kwamba Kiingereza kuna translations zinasema hata anayekimbia anaweza akasikiza. Bwana Yesu asifiwe. Kila hoja ambayo inawasilishwa kwa wana wa Mungu inafaa kuwa jepesi kwamba hata anayepita kwa barabara kabla ya kupiga hiyo kona amalize, ameshikia neno ambalo linaweza likamuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikiza jinsi ambavyo Roho Nabii inavyosema katika kitabu cha Patriarchs and Prophets and Kings, ama Wazee na Manabii, ukurasa ni ule wa 626, paragraph number 1. Inasema hivi, kwa wale ambao wamefika mnaweza mkafika tukaanza kuandamana. Inasema Christians should be preparing for what is to break upon the world as an overwhelming surprise. This preparation they should make by studying the word of God and striving to conform their lives to his presence. Ama Wakristo wanafaa kuwa wakijiandaa kwa mambo makubwa ambayo yanaweza kuwa yakitokea duniani kama mshtuko, kama jambo la kushtua. Na basi maandalizi haya wanaweza akayafanya kwa kulisoma neno la Mungu na kung'ang'ana kwamba maisha yao yakaweze kuendanisha sawasawa na yasemavyo maandiko ya Mungu. Inasema the stupendous issues of eternity demand something besides an imaginary religion, a religion of words and forms where the truth is kept in the outer court. Ama kwamba vitu vikubwa vinavyokuja kupata duniani ni vitu vikubwa na vizito ambavyo vinahitaji kwetu dini ambayo si dini ya kufikiria, si dini ya kuweza ya kubabanya na dini ya maneno, bali ni pale ambapo ukweli umetupwa huko. Inasema hivi, the words of the Bible and the Bible alone should be heard from our pulpits. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba maneno ya Biblia na Biblia pekee inafaa kusikika katika madhabahu yetu ama katika mibali. Kwa hivyo wapenzi, ninachojaribu kuwasilisha ni kwamba katika unabii wa Biblia lazima tuweze kuulizana, Biblia yasema nini? Roho ya unabii inasema nini? Na ni lipi ambalo ni la uhakika? Elewa, leo tunasoma vikundi viwili. Huu ni utangulizi tu, kuna mambo mengi ambayo nataka tuweze kuingia, lakini ni utangulizi. Vikundi viwili, vikundi viwili, vikundi viwili. Hivi vikundi vilianzia wapi? Nashukuru sana na Mungu apate kukubariki. Vikundi hivi vilianzia pale baada, naomba nikaweze kueleweka, baada ya kule mbinguni kulipatikana vikundi viwili, kilichokuwa kinakubali Mungu na serikali yake na kile ambacho uovu ulipoanzia kwa shetani. Lakini vikundi viwili tena vinaonekana baada ya Adamu kufanya dhambi, kikundi kinachopatikana cha kwanza, na naomba nikaweze kueleweka vizuri, mtu aliyekuwa wa kwanza kuanzisha ibada ya jua alikuwa ni Kaini. Nashukuru mwalimu uliweza kueleza. He went to the east of Eden, na kilichofuata ni kujenga miji na vitu vingi. Najua ataendelea, sitaki kuingia pale. Lakini sasa wapenzi, nataka nikaweza kukuambia sasa kuna jambo la kushangaza kwamba vikundi hivi viwili, vikundi gani? Vikundi gani?
Viwili.
Vikundi hivi viwili vimekuwa vikiendanisha sawa sawa, na muda unafika wakati ambapo vikundi hivi lazima vikaweze kutawanyika, lazima vikaweze kutambulika. Kwa hivyo tunapoendelea na vikundi viwili, tutajiuliza vikundi hivi viwili kama wasemavyo kwamba ngano na magugu lazima iweze kukua pamoja mpaka wakati ambapo wa mavuno utakapofika ndipo vikaweze kutenganishwa. Tutaanza kujiuliza hizi ngano na magugu, je, washiriki tunapoamini kwamba vikundi hivi vitakuwa mpaka mwisho, mwisho wa dunia ni wakati gani? Wavunaji ni malaika, malaika watakuja kwa jinsi gani? Ni wakati gani zitakazovunwa? Na hivi vikundi viwili vitasukumana kwa muda gani? Biblia inasema nini? Kwa hivyo kuna vikundi viwili, na swali ni je, nani atakayeweza kusimama vikundi katika vikundi hivi viwili? Wacha niweze kupeana mfano wa kwanza ambao ni mfano mzito sana, mfano mzito sana, na natumai Mungu akaweza kutueleza tukaweze kuelewa. Kabla tuanze kusoma, kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Abrahamu. Katika Waisraeli walikuwa na watu ambao walikuwa wakiwaheshimu sana. Naomba nikaweze kueleweka vizuri. Mmoja wao ni Abrahamu, mwingine ni Musa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni miongoni mwa watu waliokuwa wakiheshimika sana. Labda nikiendelea sana naweza nikamtaja Daudi. Mnanielewa? Mnanielewa? Miongoni mwa watu ambao wameheshimika sana katika Biblia kuna Musa, kuna Abrahamu na pia kuna Daudi. Labda pia Yakobo anakuja kutajwa. Utaona wanapozungumzia kisima cha Yakobo, Yesu mwana wa Daudi, Musa alituamuru, sisi ni wana wa Abrahamu. Kuna majina kadhaa, lakini kuna mambo ambayo nataka tuweze kuelewa, na siku ya leo nataka tuweze kuangalia mfano huu wa Abrahamu, na hapa ndipo naomba tukaweze kuelewa vizuri. Na hapa tu kwanza nikaweze kueleza ndio tukaweze kusoma. Abrahamu anaitwa baba wa imani. Anaitwa nani? Baba wa imani. Yesu Kristo anasema kwamba Abrahamu aliona siku yake akaifurahia. Abrahamu alionaje siku ya Bwana? Wacha nieleze. Katika kitabu cha Mwanzo 22, na hapa naomba nikaweze kusikika kwa makini. Katika Mwanzo 22 ambayo tunaenda kuisoma, Abrahamu aliambiwa mtoe mwanako, mwanao pekee. Mwanao ufanyaye nini?
Mpendaye kafara.
Umpendaye, wewe ukamtoe sadaka. Abrahamu alikuwa na watoto wangapi? Huo wakati alikuwa na watoto wangapi?
Wawili.
Alikuwa na watoto wawili, lakini anatoa mwanawe mwanawe.
Pekee. Pekee.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe mwanawe.
Pekee. Pekee.
Ulisomewa, Mungu ana watoto wengi.
Ah, ndio.
Mungu ana watoto wengi, lakini ana mwanawe.
Ndio. Pekee.
Asante, nashukuru umenielewa. Kwa hivyo Abrahamu anaambiwa atoe mwanawe pekee amfanyaye nini?
Pekee. Ampendaye.
Asante. Nataka kuweza nikaweza kulinganisha mambo fulani hapa kwamba Abrahamu kwa maana fulani aliwakilisha Mungu. Mwanawe pekee alikuwa mtoto yupi? Alikuwa nani? Isaka kwa maana fulani aliwakilisha Yesu. Ah, mnanielewa?
Ndio.
Mnanielewa?
Ndio.
Mwanawe mwanawe.
Pekee. Pekee.
Wengine kwa ufahamu wenu Abrahamu watoto wote walikuwa nani? Maanake alikuja kumwoa Ketura akapata watoto wengine sita. Tunaelewana? Katika Mwanzo 25 labda tutafika pale kama kuna haja. Swali ni je, umesoma katika maandiko mzima, ukisoma katika Roho na Biblia inasema kama kuna ndoa ambayo ishakuwa nzuri katika dunia yote na ambayo ni mfano, ni ndoa ya nani? Ndoa ya nani? Barikiwa, asante. Isaka alimwoa nani? Unaona, mimi nataka tuanze kuangalia hapa. Huyu ni mkewe nani? Isaka. Rebeka alipata watoto 10 na ngapi? 12. Amina, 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 amina. Watumishi wanasema Rebeka alipata watoto 12. Rebeka alipata watoto wangapi? Alipata watoto wangapi?
Wawili.
Si 12.
Ni wawili.
Asante, barikiwa. Ni maana tuanzie mbali, kule mbali ndio tukaweza kuyaleta sasa. Wacha sasa tuweze kulainisha mambo. Ikiwa Abrahamu anawakilisha Mungu kwa kumtoa mwanawe pekee, in fact, Biblia tunaenda kusoma, Biblia inasema Abrahamu alipokuwa akitaka kumuua Isaka, alikuwa na uchungu mkubwa sana. Kwa katika kitabu cha Wazee na Manabii, Patriarchs and Prophets inasema kwamba Abrahamu alipokuwa akisafiri safari ya siku 3, usiku hapo akilala, yeye alikuwa anashinda kuambia Mungu, naomba ukaweze kuondoa hili jambo kwangu. Lakini baadaye ikafika mpaka anapotaka kumtoa mtoto wake, Biblia inasema alimtoa, hata kama hakumuua, alikuwa akitaka kumuua, lakini inasema kusoma imani alimtoa. Kwa hivyo kama Abrahamu anawakilisha Isaka na Isaka alimuoa Rebeka, unafikiria Rebeka anawakilisha nini? Rebeka ni mkewe Isaka. Unishike vizuri. Rebeka ni mkewe nani?
Isaka.
Bila shaka lazima Rebeka anawakilisha kanisa, maana huyu ni mkewe Isaka. Mnanielewa? Mnanielewa?
Ndio.
Na basi watoto hawa wawili ambao alikuwa nani na nani? Yakobo na nani mwingine?
Esau.
Watoto hawa wawili, Yakobo na Esau, lazima ni makundi mawili ambayo yako kanisani.
Unanipata? Hata nirudie. Tuende katika kitabu cha Yohana. Lakini nitaka kwanza tuweze kuelewa hii analogy ndio sasa wakati tunapoanza haya makundi mawili tukaweze kwenda kwa hatua kwa hatua. Wacha nikaweze kurudia tena. Alafu tuende Yohana 8. Naomba niseme hivi. Abrahamu kwa kumtoa mwanawe pekee aliwakilisha Mungu. Abrahamu alikuwa na mtoto, alikuwa na watoto wengi, lakini alikuwa na mtoto pekee wake wa pekee ambaye alikuwa ni Isaka. Isaka alikuwa mwana wa Abrahamu, mwana pekee. Isaka alikuwa na mkewe aliyemuoa ambaye alikuwa akiitwa Rebeka. Na Rebeka walizaliwa kupata watoto wawili ambao walikuwa ni Yakobo na Esau. Haya, unaweza kuinua mkono. Nimeona mkono umeinuliwa.
Mwalimu, nauliza swali.
Haya, uliza.
Kama mwanawe Ibrahimu aliwakilisha kwa namna nyingine Yesu, je, yule mwanakondoo Ibrahimu alimpata pale akaambiwa mtoe aliwakilisha nini?
Aha. Asante, swali nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali nzuri. Nataka tukaweza kupiga hatua, tukaweza kuona kwamba kuna kuhani pekee. Tuone Yesu Kristo alikuwa kuhani, kuhani mkuu, na zaidi ya kuwa kuhani mkuu pia alikuwa kondoo. Sijui kama mshaisoma mahali hapo. Yesu Kristo katika hekalu anawakilishwa na kila kitu kinachofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kinachofanyika, maanake kwa mfano huu hata tukitaka kumchukua Ibrahimu tukaweza kumfananisha na tabia zake za Kristo tutazipata. Lakini Yesu Kristo ndiye pekee aliyekuwa kuhani, akakuwa mwanakondoo. Yesu Kristo amechukua nafasi zote katika hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tunafika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika hapo. Wacha tukaweze kusoma Yohana 8. Yohana 8, swali nzuri hilo. Uliza swali nzuri. Naomba tukaweze kusoma Yohana 8. Ama ya haja tuanzie Yohana 8, safari ni refu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema Yohana ngapi?
Nane.
Yohana ngapi?
Nane.
Naomba tuanzie kitabu cha 31.
Inasema,
Yohana 8:31. Nasa pale mtumishi tukishuka.
basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Basi Yesu anawaambia Wayahudi waliomwamini, anawaambia nini?
nyinyi mkikataa katika neno langu, inasema hivi, nyinyi mkikaa katika neno langu
Soma vizuri. Aha. Asante, barikiwa. Yesu anawaambia wale Wayahudi, nyinyi mkikaa katika neno langu
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
tena mtaifahamu kweli,
Tena mtaifahamu kweli. Sasa sikiza Yesu anachowaambia, alafu sikie Wayahudi wanachojibu. Yesu anawaambia tena mtaifahamu nini?
kweli,
Mtaifahamu nini? Alafu mtakuwa nini?
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Nayo hiyo kweli itawaweka huru. Shinda, na naomba nikaweze kueleweka vizuri. Shinda kama tulivyofunzwa katika vipindi vilivyotangulia, shinda alikuwa hata shetani hakuwa na shida na Mungu. Shida ya shetani ilikuwa shida ya shetani na Yesu. The great controversy between Christ and Satan. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Wayahudi walichokuwa wamekataa ni Yesu kama mwana wa Mungu. Si tuliona mbona walitaka kumuua? Hakukataa Yesu kama Mungu, alikataa Yesu kama mwana wa Tulisoma sawa.
Mungu.
Kwa hivyo sasa Yesu anawaambia mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Sawa, tuendelee mtumishi.
Wakamjibu, sisi tu uzao wa Ibrahimu,
Wakamjibu wakasema nini? Sisi tu uzao wa Ibrahimu na wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote.
wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote.
Tuendelee.
Naye wasemaje mtawekwa huru?
Naye wasemaye mtawekwa huru? Twende.
Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Yesu anajibu anasema nini? Amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ehe, tuendelee.
Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote,
Wala mtumwa akae nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote.
mwana hukaa siku zote. Basi mwana akimweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
Sawa, tuendelee.
Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu.
Kwa hivyo Yesu alikataa kwamba wao ni uzao wa Ibrahimu. Alikataa. Aliwaambia najua nyinyi ni uzao wa. Na by the way, naomba mshike vizuri. Naomba mshike. Naomba mshike. Esau alikuwa uzao wa Ibrahimu. Kweli ama uongo?
Yakobo alikuwa uzao wa Ibrahimu, kweli ama uongo?
Kweli.
Asante, nashukuru kwamba umeelewa hivyo. Kitu cha pili ambacho mbona nimeona hili fundisho langu litatusaidia tu ili tuweze kuwa na kile tunachokisoma. Kati ya hao watoto wawili, nani alizaliwa akiwa wa kwanza?
Esau.
Nani alizaliwa akiwa wa kwanza?
Esau.
Walizaliwa wakiwa mapacha, lakini Esau akatoka akiwa wa kwanza, Yakobo akatoka akiwa amemshika wapi? Hakumshika kichwa, hakumshika shingo. Alimshika nini?
Kisigino.
Alimshika nini?
Kisigino.
Kumaanisha pia katika hili kanisa kuna uwezekano kuna watoto wanaotangulia na wanaofuata, lakini wa mwisho wakachukua mibaraka. Tutaelewa ina maana gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunasema kwamba Yesu amemwambia ni kweli nyinyi uzao wa Ibrahimu, lakini nini? Tuendelee.
Lakini mnatafuta kuniua
Lakini mnanitafuta kuniua
kwa sababu neno langu halimo ndani yenu.
kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Twende.
Niliyoyaona kwa Baba ndiyo
Ninenayo.
niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mliyoyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo.
Sawa? Okay. Twende.
Wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu.
Nini? Baba yetu ni sijui kama unaona hili jina Ibrahimu limetajwa kwa mara nyingi sana katika hili fungu, katika hiyo sura.
Ibrahim.
Wao wanaambiwa mtaifahamu kweli, sisi hatujui kuwa huru, sisi ni watoto wa nani?
Ibrahim.
Wanaendelea, Yesu anawaambia sisi ni watoto wa wapenzi.
Ibrahim.
Kuna watu wameshikilia jina wakasahau na kile ambacho hilo jina lilifanya kitendo. Tutaelewa? Sijui kama mnanielewa. Tulisomewa 7 leo, 7 inasema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana. Kuna watu wameshikilia jina lakini wakasahau kwamba hilo jina halikuja bure, lilikuwa na gharama zake, kuna matendo yaliyohitajika kwa hilo jina. Sijui kama mnanishika hapo. Sawa, tuendelee tusikie wanasema nini.
Wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu.
Wakamwambia baba yetu ndiye Ibrahimu.
Yesu akawaambia,
Yesu sasa akaamua kuambia sasa ukweli. Tuendelee.
kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu,
Kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu,
mngezitenda kazi zake Ibrahimu.
mngezitenda kazi zake nani?
Ibrahim.
Sawa, tuendelee.
Lakini sasa mnataka kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli
Lakini sasa mnataka kuniua mimi, mtu ambaye nimewambia iliyo kweli,
niliyosikia kwa Mungu.
niliyoisikia kwa Mungu.
Ibrahimu akifanya hivyo. Ibrahimu hakufanya hivyo.
Hakufanya hivi. Sawa, tuendelee.
Nanyi mnatenda kazi za baba yenu.
Ambaye ni nani?
Ndipo wakamwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa,
Sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, tunaye baba mmoja,
tunaye baba mmoja, yaani Baba Mungu. Mungu.
yaani Mungu. Sawa, tuendelee.
Yesu akamwambia, kama Mungu angekuwa baba yenu,
Kama Mungu angekuwa baba yenu,
mngenipenda mimi. Penda mimi.
mngenipenda mimi.
Kwa maana nilitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye aliyenituma.
Kwa maana mlitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye aliyenituma. Naomba mkaweze kuelewa vizuri haya mambo, tutakuja kuyachambua. Ni vile tu nimeona. Sawa, tuendelee.
Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo?
Mbona hamuelewi? Bwana Yesu asifiwe. Mbona hamuelewi ninachowaambia?
Kwa sababu nyinyi hamwezi kulisikia neno langu.
Kwa sababu nyinyi hamwezi kulisikia neno langu.
Nyinyi wa baba yenu Ibilisi,
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi,
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Sawa, yeye alikuwa nani?
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Alikuwa muuaji tangu mwanzo,
wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
hakusimama katika kweli, Sawa, tuendelee.
Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo.
Sawa. Sawa, twende.
Nami kwa sababu nasema iliyo kweli,
45. Nani? Nami kwa sababu nasema iliyo kweli, hamnisadiki.
hamnisadiki.
Twende tu.
Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona nyinyi hamnisadiki?
Sawa.
Yeye aliye Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Vivyo hivyo yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu.
Asante, nataka kwa sababu ya muda uweze kwenda verse 56.
Inasema hivi, Yesu akamwambia, amini amini nawaambieni,
Yesu akamwambia, amini amini nawaambieni,
yeye Ibrahimu sijakuweko, mimi niko.
Sasa
Ah ah.
56.
56.
Ibrahimu baba yenu alishangilia vile atakavyoiona siku yangu.
Ibrahimu baba yenu
Alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu.
Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoona siku yangu.
Rejoice to see my day.
Sasa hapo ndipo Kiingereza hapo Kiingereza na Kiswahili imetukana kidogo.
Wacha nirudie mwalimu.
Kiingereza niongeze kidogo.
Asante. Nataka Kiingereza ikaweza kusema King James Version.
Inasema, "Your father Abraham rejoiced to see my day,
Your father Abraham rejoiced to see my day. Ama baba yenu Ibrahimu alishangilia kuiona siku yangu.
and he saw it
Na aliiona na akafurahia.
and was glad."
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeambiwa dakika zimeenda, lakini nataka yes.
Mwalimu, katika hizi Biblia tuko nazo, these other versions za Kiswahili ama Kiingereza zimetolewa mafungu ambayo yanamweka Yesu karibu na Mungu. Kwa hivyo utakuwa unasoma unaona kuna kitu kimepotea kulingana na vile umefahamu, lakini yametolewa makusudi. Kama NIV imetolewa mafungu zaidi ya 3,000 na Good News imetolewa zaidi ya 6,000.
Kweli?
So utakuwa unasoma hizo nakala ukifikiria umepata a very nice Bible, lakini utachanganyikiwa mbele yake.
Hiyo nayo ni kweli, ni kweli kabisa. Haya, tukipata wakati tutani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zimebaki dakika ngapi? Zimebaki 15. Sawa, asante. Hebu sasa nikaweze kueleza kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kwa majaliwa ya Mungu tukiendelea na hivi vikundi viwili, kesho tuweze kuangalia roho ya unabii. Najua nimesema tena, najua tuko na watu ambao ni wachanga kwa imani kidogo, lakini yote tutaichanganya. Nataka tuangalie katika roho ya unabii, tukaweze kuangalia Ibrahimu alionaje siku ya Yesu na mbona alishangilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa aliona siku ya Yesu, nini kingine ambacho alikiona? Lakini kwa leo, kwa nini?
Kwa leo.
Kwa nini?
Kwa leo.
Nataka tuweze kuelewa kwamba kusema kwamba wewe ni mwana wa Ibrahimu si kitu ikiwa hufanyi kile ambacho Ibrahimu alifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata tusiposhika hoja zingine zote, kabla ya kushuka hapa chini, nataka leo tuweze kuelewa kusema mimi ni mwana wa Ibrahimu, lakini ukue wewe hufanyi kile ambacho Ibrahimu alifanya. Wewe hiyo yote ni hiyo yote ni wacha niweze kuthibitisha.
Bure. Bure.
Ikiwa nadhani ndio hoja ya kwanza ya siku ya leo. Wacha tuende katika kitabu cha Mathayo, napeana huo wakati wa maswali. Katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 3. Unakumbuka Yohana anapohubiri? Unakumbuka Yohana akihubiri?
Ndio.
Sikiza vile ambavyo Yohana 3 anavyoambia Wayahudi na Wayahudi wanavyochukulia hilo jambo. Ni katika Yohana nimesema Yohana 3, Mathayo 3, Mathayo 3. Nataka tuweze kuanzia kwa sababu ya muda. Aha.
Verse 9.
Tuanzie mstari tu wa 5. Lakini mstari unaotaka ni ule wa 10.
Kuanzia 3, 5,
Ama anzia soma tu 9, soma 9 kwa sababu ya muda. Sikiza.
9 inasema hivi:
Hapa kutoka Mathayo yote 3 ni Yohana anahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa simnishike tafadhali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Biblia kuna Eliya wa kwanza, kuna watu wengine ambao wanakuja kwa roho wa Eliya, ambaye ni wa kwanza ni Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Eliya wa mwisho ni watu ambao wanajikata na ushirika wa namna yoyote ile ili wakaweze kuandaa watu wa ujio wa Yesu Kristo. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hivyo tukiwa na hiyo sasa, sikiza vile ambavyo mstari wa 9 unavyosema na mstari wa 10. Soma.
Wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba
Wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ambaye ni nani?
tunaye baba ndiye Ibrahimu. Ibrahimu.
Ambaye ni nani?
Ibrahim.
Msiseme mioyoni mwenu tunaye baba ambaye ni Ibrahimu.
Kwa maana nawaambia ya kwamba
Kwa maana nawaambia ya kwamba
Mungu aweza katika mawe haya
Mungu anaweza katika mawe haya akajiinulia nini?
kumwinulia Ibrahimu watoto.
Kuimuinulia Ibrahimu watoto.
Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya mti.
Shina ya mti na mti usiofanya nini?
Basi kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni.
Unafanya nini? Kukatwa na kutupwa motoni. Hapa ndipo naomba sasa tukaweze kuelewa kuna parallelism na two applications.
Kuna parallelism na two applications. Application ya kwanza, hapa naomba nisiweze kusikika. Wana wa Israeli walikuwa Israelites ama ungekuwa Mwaisraeli kwa kuzaliwa. Kufanya nini?
Kuzaliwa.
Kulikuwa tu na requirement moja, uzaliwa ukiwa Myahudi, namba 2 kutahiriwa. Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa hivyo kwa kuzaliwa tu umekuwa mwana wa Israeli.
Ndio.
Shika pointi ya pili. Lakini Wakristo kina nani?
Wakristo.
Kama unakumbuka wale ambao walikuwa tu katika lesson za asubuhi, tulisoma kwamba we are Christians by adoption. Ulisikiza? Ulisikiza hapo? By?
Adoption.
Kwa nini tunakuwa adoption? Kwa sababu sisi tunafanya Waisraeli, lakini wewe hukuzaliwa Mwisraeli. Tunaelewana? Baada ya Injili kuhubiriwa kule ukakubali, Yesu akakuchukua akakufanya mwana, akakufanya kuwa mwana. Tumeelewana hivyo? Hapo tumeelewana vizuri. Na kwa hivyo sasa kama tumeelewa hivyo, katika pia application sasa ya sasa wa Sabato kina nani?
Wasabato.
Kina nani?
Wasabato.
Tutakuja kuelewa kwamba Wasabato ama Seventh Day Adventist, Mungu anasema aliwakata kama kwale, alijitolea kikundi chake. Alifanya nini? Alijitolea kikundi chake, akawapea ujumbe na wakafanyika kuwa Wasabato. Tumeelewana mpaka hapo?
Ndio.
Tumeelewana mpaka hapo? Lakini sasa hawa Wasabato ikiwa watashikilia kwamba wao ni Wasabato kwa kuzaliwa na kwa kufuata mitindo bila ya kufanya kile kinachohitajika na Wasabato, Waadventista wa Sabato, watu hao watakuwa wameshikilia jina, watakuwa wanasema sisi ni wa, sisi ni wa, usifanye hivi, mimi ni SDA, mimi ni Seventh Day.
Sabato. Sabato. And
Usifanye hivi, mimi ni Seventh Day. Usifanye hivi, mimi ni Seventh Day.
and
Ni ukweli tangia kuitwa kwa dunia na tangia Mungu alipopeana ujumbe wa malaika watatu alijitolea hicho kikundi. Lakini sasa sikiza, sikiza quotation ya mwisho katika kitabu cha Desire of Ages. Desire of Ages, pages 107, paragraph number 4, nadhani kama sijakosea. Hiyo nadhani ndio itakuwa quote ya mwisho. Na point ambayo nasema ni ya muhimu sana tuweze kuelewa katika kipindi hiki, tunaamini kwamba not by name but by the actions. Kama mimi nasema ni mwana wa Ibrahimu, nafaa nikaweze kutenda matendo Ibrahimu aliyoyatenda. Na tutaweza kuangalia mambo mengi. Ambaye amefika pale akaweza kunisomea.
Paragraph 107, paragraph 4.
Nasema nini?
Haya, inasema hivi katika DA 107 paragraph 4. I indeed baptize you in water
Huyu sasa ni Yohana Mbatizaji anayesema kwa hakika nawabatiza kwa maji.
unto repentance, said John.
Ndio?
But he that cometh after me is mightier than I, whose shoes are not worthy to bear. He shall baptize you with the Holy Ghost and with fire.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo inakoti nini? Mathayo chapter 3.
3
Tumeelewana? Tumeelewana? Sawa, tuendelee.
The prophet Isaiah had declared that the Lord will cleanse his people from their iniquities by the spirit of judgment and by the spirit of burning. The word of the Lord to Israel was, I
Okay. Aenda paragraph ya kwanza. Aenda paragraph ya kwanza. Hiyo tutakuja baada ya muda. Aenda paragraph ya kwanza.
Haya, paragraph 107, paragraph 1 inasema hivi. And all who, and now
And now.
The axe,
the axe is laid unto the root of the tree, said the prophet.
Anasema na sasa shoka limewekwa kwa shina la mti, ndivyo anavyosema nabii Yohana.
Therefore every tree which bringeth not forth good fruit is hewn down and cast into the fire.
Na mti wowote ule usiozaa mazao ambayo ni mema unakatwa na unatupwa wapi?
Moto.
Unakatwa na unatupwa wapi?
Moto.
Sawa, endelea.
Not by its name, not by its name,
Si kwa jina.
Rudia tena.
not by its name,
Sio kwa sababu ya jina lake,
but by its fruits
lakini kwa sababu ya matunda yake
is the value of a tree determined.
ndio value ama udhamana wa mti unapata kutambulika. Nishike vizuri, sio kwa jina lake, bali ni kwa matunda yake thamana ya mti inapata kufanya nini? Kutambulika. Tuendelee.
If the fruit is worthless,
Kama tunda halina dhamana,
the name cannot save the tree from destruction.
jina haliwezi likaokoa mti huo kutokana na maangamizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pointi ambayo nilikuwa nataka tuelewe siku ya leo katika unabii huo, kwa sababu najua ni sababu tutaingia ndani. Ukuwe msabato, ukuwe msabato kwa Reformation, ukuwe msabato ambaye ni nominal, Ukuwe msabato ambaye ana ujuzi, jina lolote lile ambalo uko nalo. Ikiwa uko na jina kubwa kwa namna gani, lakini ikiwa matendo yako hayaambatani na kile ambacho Biblia inasema ama neno la Mungu, kuwa na hakika hilo halikuokoi, bali ni motoni kama miti ingine yote isiyo ya thamani. Tumeelewana? Tumeelewana wapenzi?
Ndio.
Kwa hivyo hata wakati tutakapoanza kusoma hapa, nisisikie mtu anasema Seventh Day Adventist sijui. Hapana, jina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukianza kuchunguza, tukianza kufanya nini?
Kuchunguza.
Tuanze kuona miziki ya midundo, tuanze kuona mambo na maskani kanisani, tuanze kuona mambo yote ambayo tutakayoona, mambo yote utaguzi, vitu vyote tutakavyosoma, nisisikie. Lakini Biblia inasema kanisa la Mungu halitaanguka. Kanisa la Mungu sio jina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la Mungu ni tabia. After all, the name is character. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa nataka niweke msingi kwa siku ya leo, maanake ni safari ambayo tutasafiri tuone Isaka alifanyaje kuhusu Rebeka.
Amen.
Wacha nisiguze kwa sababu Rebeka kuna wakati alikuwa hana watoto. Sijui kama mlijua hivyo. Alafu Isaka akaomba Mungu. Mchezo. Isaka alioa akiwa na miaka 40. Rebeka akakuwa hana mtoto. Akakaa miaka 20 ndiye apate watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatoa watoto wawili wameshikana. Na hao watoto ambao walikuja kupatikana baadaye, sawa, anauza madre. Utaona kikundi, kuna watu waliuza urithi wao, urithi kwa sababu ya mshahara wa tumbo.
Wow.
Kwa sababu ya nini? Si alipeana sahani akapewa mibaraka. Tutaona ni kina nani na tujiulize, sisi tumeuza ama tuko tayari kuuza ama ndio tunaenda, alafu kama tunaenda turudi nyuma. Mnanielewa? Mnanielewa? Je, tuliuza? Tunauza ama kama tunapeana turudi nini? Turudi nini? Asante. Maswali ili tuweze kumaliza. Sitaki kuendelea, nisije nikachukua muda ambao hufai. Asante, Mungu apate kutubariki. Kama kuna swali, anakumbuka kuna swali ambalo liliulizwa. Inakuwaje kwamba Yesu Kristo ama Isaka anamwakilisha Yesu, lakini kesho wakati ambapo tutakuwa tukiingia kwa quotation za kuona jinsi ambavyo Ibrahimu aliona hii siku, nitapeana hiyo quotation tukishikanisha na zingine ambazo zitaeleza hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Mkiingia hapo tunajua tukisoma moja itafuata zingine. Kwa hivyo tutaweza kuangalia hapo. Kuna swali lingine kuhusu kitu ambacho tumezungumzia sana sana, jina haliwezi likaokoa mtu.
Mwalimu, niliuliza mwanakondoo anawakilisha nini?
Mwanakondoo anawakilisha nini ikiwa Isaka anawakilisha Yesu? Mnanielewa?
Ndio.
Mnanielewa?
Ndio.
Asante, swali nzuri, swali nzuri. Wacha niweze kulijibu. Pointi ya kwanza, kama tunavyojua ni kwamba mwanakondoo anawakilisha Yesu Kristo. Hilo ni jambo la kupinga. Sawa. Proofs ziko katika kitabu cha Yohana. Yohana 1 mstari 29 ambapo inasema, na siku iliyofuata Yohana akamwona Yesu Kristo akija akasema, mtazamani mwanakondoo wa Mungu aondoaye dhambi za. Ukisoma katika Petro wa kwanza, Petro 1 mstari wa 17 na ule wa 18 inasema, kwa maana sisi tumekombolewa sio kwa vitu ambavyo viharibikao, bali kwa damu ya mwanakondoo asiyekuwa na mwanakondoo asiyekuwa na. Kwa hivyo mara nyingi katika Biblia tunaona Yesu anawakilisha nani? Anawakilisha nani? Lakini at the same point, at the same kuna mambo ambayo yanakuwa na double meaning, double, double.
Amen.
Kwa mfano, Yesu Kristo kuna kundi la mbuzi na kundi la, kwa hivyo kondoo anawakilisha watu wa ambao wana tabia kama za Tunaelewana?
Yesu.
Tunaelewana? That is the first point. Point number 2, kuna mambo ambapo Yesu Kristo anatumia mifano kwa yote. Kwa mfano nimesema katika hekalu, njia yako ya Bwana iko katika wapi? Patakatifu. Tunaona kwamba Yesu Kristo anawakilisha ile mikate, mikate ni neno la Mungu. Tunaelewana? Tunaelewana?
Ndio.
Yesu Kristo anawakilisha kile kinara cha taa, yeye ndiye mwanga wa ulimwengu. Yesu Kristo tutaona vitu vingi ambavyo vinalenga Yesu Kristo. Tunaelewana? Lakini zaidi, nataka tumalize, wakati tutafika hapo tutaangalia type na antitype, jinsi ambavyo zinavyofanya nini?
Bwana.
Zinavyofanya nini? Zinavyofanya nini? Kwa sababu nimesema nitapeana quotation, nataka nikuonyeshe kwamba wakati high priest alikuwa anataka kuchinja kondoo na Yesu alikuwa msalabani, ilibidi kondoo atoroke ndio Yesu asulubishwe. Unanielewa? Kondoo atajitoa Yesu kama kilichokuwa kimelengwa kimefika. Kwa hiyo Isaka kwa maana ya kwanza aliwakilisha mwanakondoo wa Yesu, lakini kwa sababu Yesu Sijui kama mmenielewa. Kwamba kwa sababu kondoo aliyekuwa amekuja kuchinjwa na wakati umefika saa 9 wakati ambapo Yesu anakufa, kondoo wa sita alichinjwa, maana yake kondoo mwenyewe amechinjwa. Kwa hivyo Isaka jambo amekuwa akiwakilisha Yesu, na imefika wakati ambapo anataka kuuawa na kondoo mwingine amepeanwa, basi Isaka aliachiliwa, kondoo naye akachinjwa. Tumeelewana? Mnanielewa? Kwa hivyo sasa hizo quotation ndizo nataka tuweze kuzileta pamoja kwa meza, tuchague moja baada ya lakini nadhani angalau kuna kitu kinaingia kwa akili zetu. Unanielewa? Kidogo tu, kidogo tu tutakuja kuzisoma zote ili tuelewe itakuwaje sasa, itakuwaje, nini ambacho kinachoendelea katikati hapa, nini ambacho kinachoendelea. Nadhani kwa majaliwa ya Mungu, kwa majaliwa ya Mungu, kwa majaliwa ya Mungu. Kwa hivyo kama kuna swali lingine labda kuhusu jina ama kuhusu mambo ambayo tumenini, swali lolote sawa, maana kuna mkono.
Niko na swali hapo kwa chakula.
Haya, kwa chakula sawa, uliza.
Hiyo chakula inasimamia nini?
Umeenda mbele kidogo, umeenda mbele kidogo, lakini tutaiangalia chakula kwa maana mingi. Ama
Hiyo chakula Esau alipewa.
alipewa. Okay, asante, asante. Swali mzuri, swali mzuri. Chakula iko na maana gani? Na ni kweli chakula kwa Biblia iko na maana mingi, lakini tutaelewa kwa hiyo context. Sinaona kama hiyo iko mbele kidogo. Iko mbele kidogo. Kwa hivyo kabla ya tumini tutaisoma. Unajua kuna haja maswali yakikuja kama hayo nikianza kuyajibu tena ni kunazo nitaruka katikati na think and lose the meaning ya huko mbele. Uliza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ningependa nisomewe alafu nijenge swali kwenye Mathayo 7 mstari wa 16.
Haya. 7:16. Haya, nitakusomea maana yake niko na microphone hapa. Inasema hivi.
Sawa.
7:16 kitabu ni cha Mathayo. Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mbaruti?
Asante.
Naam.
So nimekuja saa hizi sina habari ya vile ambavyo ilikuwa inaendelea, lakini kile nimeshika kidogo,
Naam.
nimepata kuona makundi mawili na pale ambapo imegusiwa Israeli watu wa Mungu.
Naam.
Na ni kweli statement ilisoma katika Desire of Ages ya kwamba jina sio ambalo liko na maana, lakini ni yale matunda ambayo yatadhihirisha kama hilo jina kwamba linakufaa. Sio swali kwa sababu ya time. Wakati Mungu aliita Israeli akawapatia jina Israeli na akawachagua wapate kuwa nuru kwa ulimwengu.
Naam. Kweli?
Wakakosea kwa sababu ya matunda ambayo yalizaa ambayo hayambatani na kile ambacho walikuwa wameitwa.
Naam.
Ni jina lilikuwa ni ya shida ama ni wale ambao walikosa kumeet the condition of their calling?
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesikiza jana swali nzuri?
Na halafu wanafaa kuwa nao kama watacorrespond na requirement of God. Hiyo ndio swali.
Asante, asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona dakika zangu zimeisha. Mwalimu mwingine anafaa kuwa akiingia
Jibu tu hiyo.
nijibu hilo. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pointi ya kwanza, jina halina makosa yoyote, maanake Mungu ndiye aliwaita. Tumeelewana? Mbona anasema hivyo? Kwa sababu kuna mafungu kadhaa ambayo yanasema Mungu anapeana jina yeye mwenyewe. Tumeelewana? Yesu ile azaliwa alipewa jina. Tumeelewana? Na mambo mengi ambayo tumeona pale, hata ukisoma katika kitabu cha Kutoka 19, Mungu anaanza kupeana mibaraka na pia anasema mtakuwa watu tofauti. Tumeelewana? Lakini zaidi, lakini zaidi ni kwamba jina linawakilisha tabia.
Zaidi.
Hebu tusome katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Unakumbuka mtu alikuwa anaitwa Nabal? Nabeli. Unamkumbuka? Aliyekuwa ameoa mke ambaye anaitwa nani? Abigaili. Sawa. 25 25.
Nasema hivi 25:23 Samueli wa kwanza.
Eh. Ndio.
Ndipo Abigaili alipomwona Daudi alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifudifudi, akainama mpaka nchi, akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu, tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako, na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama ilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye.
Eh. Eh. Sawa. Eh. Ndio. Eh. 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 Ndio. Eh. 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 Kwa nini? Eh. Kama ilivyo jina lake ndivyo alivyo.
Yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema kama ilivyo jina lake ndivyo alivyo.
Yeah.
Ukienda kuchunguza utapata kwamba jina Nabali linamaanisha mjinga. Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa hivyo jina halina shida, maana yake Mungu ndiye aliyelipeana. Tumeelewana hapo? Tumeelewana? Lakini sasa shida inakuja wakati ambapo, mshike vizuri. Shida inakuja wakati ambapo, hata mshike vizuri. Wakati ambapo watu wanashikilia jina wanakataa kuendanisha na tabia ambayo hilo jina linasema. Hapo ndipo inafika kwamba wanadamu wanakuwa na two perspective. Wanadamu wanakuwa na mtazamo wao na Mungu anakuwa na mtazamo wao. Acha niweze kueleza. Samueli anaambiwa ende ukamchague ambaye atakuwa mfalme kwa sababu Sauli amenikataa. Unanishika mpaka hapo? Unanishika mpaka hapo? Na kwa sababu basi anaenda kumchagua, anaanzia na mtoto wake wa kwanza. Yeye kwa muonekano wake anasema huyu ndiye mfalme. Lakini Mungu anamkemea anasema mimi naangalia mpaka nini?
Moyo.
Naangalia mpaka wapi?
Moyo.
Kwa hivyo ina maana kwamba jina ambalo ama kwa mtazamo wa wanadamu hilo jina wanaweza kuwa wamebaki kulishikilia, lakini maana yake imekosekana. Tunaelewana?
Ndio.
Tunaelewana?
Ndio.
Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anashika, tutakuja kupata tunavyoendelea kwamba mtu yeyote anayeshika Biblia na roho ya unabii inavyosema, hakuna kitabu kingine kimeondolewa ama hakuna kingine kimeongezwa. Utaelewa kwa nini? Huyo kwa macho ya Mungu hiyo ndiyo sababu. Seventh day, huyo ndiyo seventh day.
Advent. Advent.
Ukue watu wanakuita ama wakuiti. Maanake watu waliita Yesu nani? Watu waliita Yesu nani?
Beelzebub.
Walimuita nani? Beelzebub. Yesu alikuwa nani?
Mwana wa Mungu.
Ah, sijui kama mnaelewa. Yesu alikuwa nani?
Mwana wa Mungu.
Lakini walimuita nani? Kwa hivyo lililokuwa muhimu sio watu wanakuita nani, lakini Mungu anafanya nini? Mungu anakutambua kwa jina.
Gani?
Petro anakuja anaambia Yesu, anauliza Petro. Tutasoma hayo 16 kuanzia 13. Je, watu husema mimi ni nani? Kuna wanasema, kuna usema wewe ni Yohana, kuna wengine wanasema ni Eliya, ni Yeremia ama nabii wa zamani. Tumeelewana? Lakini Yesu anamwambia wewe unasema mimi ni nani? Petro akasema nani?
Yesu.
Yesu mwana wa Mungu aliye. Kwa hivyo ukweli ni kwamba na Yesu akajibu akasema nini? Kwa hakika ewe Petro, nani aliyekufunulia?
Mungu.
Kwa hivyo basi pia jina Seventh Day Adventist na majina mengine yote sio muhimu hata watu wanakuita nani, kama Mungu yeye anatambua kama nani. Na ili Mungu atambue wewe ni nani, anaangalia tabia.
Tabia.
Umeelewa? Jina halina shida lolote, lakini jina ambalo linafaa kutushua Mungu, jina lako na tabia yako anaisoma kama nani. Tutakuja kupata, tuliona, acha nisiendelee, lakini Yesu ama Mungu anatambua jina lako ni gani ama tabia yako ni gani. Maanake watu hujibandika. Hata niulize, kuna mtu hata ubiri wa pasta. Utasikia anaitwa Apostle James sijui nani wa kanisa la Yesu. Kuna mtu ana jina ndio mbaya. Kuna ana jina ndio mbaya.
Ah.
Lakini tutambua huyu ni wa kweli au huyu ni uongo, tunaangalia ta. Kwa hiyo jina kabisa watu wote wanashikilia jina nzuri. Jina
Nzuri.
wanawake saba wataenda kwa
Mume mmoja.
wanasema nini? Chakula
Chakula chetu lako.
lakini tunataka tuwe na jina Tunaelewana? Tunaelewana?
Ndio.
Ya. Wacha sijui.
Hata kwa Ufunuo, sijui ni Ufunuo 2 inasema wewe una jina lililo hai
Lakini wewe okay.
umekufa. Jina si jina hiyo maana ni matendo.
Okay, sawa sawa. Tutaingia kwa undani, tutaingia kwa undani. Asante, barikiwa. Ah, swali.
Hapana.
Ehe.
Nataka tu kuongeza
Ehe.
KC 74 nasoma na 4 inasema let us take our position as a Seventh Day Adventist.
Ehe. Eh. Wacha tuweze kuchukua nafasi zetu ama mahali ambapo tumeitwa sisi Wa Sabato.
The name is a true expression of our faith.
Jina letu ni kidhihirisho cha imani yetu.
I am instructed to call upon God's people to bring their action into harmony with their name,
Nimeambiwa kwamba ama ninashauriwa kwamba niweze kuambia watu wa Mungu waweze kuleta tabia zao zikaweze kufanana na jina lao,
of which they have no need to be ashamed.
ambalo hawafai hata kuaibika kwa jina lao.
The Seventh-day Adventist faith will bless whenever it is brought into the character building.
Jina la Yesu la Waadventista wa Sabato litabariki kila mahali linapoletwa katika kutengeneza tabia. Bwana Yesu asifiwe. Na swali la mwisho kuuliza, Waisraeli baada ya kukataa Yesu, Yesu aliwaacha? Aliwaacha? Baada ya kuwaacha, waliacha kuitwa Waisraeli? Okay, sawa, tuombee. Tunaomba. Mtakatifu Bwana Mungu, una mengi ya kutujuza. Unasema kwamba unatufahamisha kulingana na uwezo wetu wa kustahimili. Mimi niliyenena nina udhaifu, wana wako tuna maudhaifu mbalimbali na maovu ambayo yanafaa tukaweze kuyaacha ili Kristo katutumie pendavyo. Ombi langu ni kwamba msikilizaji yoyote anayesikiza neno hili, wacha lisije likawa ni kama neno tu la kuwakemea watu, kuongaonga tabia na kukemea, bali zaidi likaweze kuwa pia ni kielelezo kwetu sisi kujioji na kujiuliza. Kristo Mungu tusaidie, ukapate kutuokoa sote, na zaidi ya yote Bwana, andika majina yetu katika kitabu cha uhai mbinguni. Hili ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Nikimalizia na nikienda kuketi, nataka nikaweze kuandaa kwa akili. Kuna watu tunafurahi tukianza kukemea tabia za nje, zikifika zetu tunakuwa sisi ni vita, tunakuja ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.